Leo tumepata bahati ya kutembelewa na manager aliyekuwa manager wa mwanamuziki marehemu Sam Ukweli, lakini kwa sasa hivi anafanya kazi na Steve R&B kama manager. Tuko na Amri The Business. Kwa wasanii sio jina geni, wanafahamu kutokana na kusambaza kazi zao katika platform mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Amri, mambo vipi?
Salama salama.
Kwanza tunakushukuru sana, tukupe pongezi na pia asante kwa kuweza kututembelea leo na kusaidia taulo za kike ambazo zinaenda kuwasaidia wanafunzi mashuleni.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu mnafanya kitu kikubwa sana kwenye jamii. Yeah, right.
Nini ambacho kilikugusa mpaka ukaamua leo kuja hapa na kuweza kuchangia taulo za kike kwa ajili ya wanafunzi wa kike ambao wako mashuleni ambao wanapitia changamoto mbalimbali na wanahitaji taulo za kike kwa ajili ya kusoma na kufanikisha ndoto zao?
Hii movement nilikuwa naiona kwenye status ya Lesa, mfanyakazi wa hapa hapa. Kwa hiyo nikavutiwa na hii idea kwa sababu mimi nilishawahi kuwa na idea kwamba baadaye Mungu akinijalia nikiwa na hali fulani naweza baadaye kuja kusaidia hii, kwa sababu mimi nimezaliwa na mtoto wa kike na hususan mamangu kafariki, mimi niko mdogo sana. Umeelewa? Na pia mimi nina watoto wa kike. Kwa zile adha ambazo wanazifuata mashuleni, akinipigia bwana baba 1 2 3, sababu mimi mtoto wangu yuko chuo mwaka wa pili, ana miaka 22 yuko Dodoma. Kwa zile adha ambazo wanazipata shuleni wakiwa kwenye ile hali, nikasema kwamba basi na mimi hii imenigusa sana, kwa sababu nikisaidia watoto wengine ni kama nimemsaidia mtoto wangu pia, lakini na encourage pia na watu wengine wawasaidie, kwa sababu watu hawana ule uwezo wa kufanya hizo arrangement za kununua hizo taulo za kina mama. Yeah.
Natumaini baada ya hapo tutaenda kuhamasisha watu wengine kuweza kuchangia kupitia kampeni yetu.
Yeah, nahamasisha, lakini pia nahamasisha hata hao ambao wananiangalia hapa. Sina kikubwa, lakini Mungu hicho kidogo ambacho kanijalia nimeamua nimefanya nini? Nimeleta. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaona noma kwamba bana mimi nitachukua hata hii nani hizi katoni moja hii napeleka pale, si moja. Chochote ambacho Mungu kakujalia nacho unaweza ukaleta. Hata kama ukileta ile pakiti moja ambazo zinakaa 12 unaweza ukaleta, kwa sababu utamsaidia mtoto atapata hiyo huduma. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wa Tanzania, tuungane na East Africa, na hii namthamini ni kitu kikubwa cha kuwasaidia mabinti zetu, watoto wetu, dada zetu kujikimu kwenye swala hilo la taulo za kina mama. Hivyo.
Amri, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana pia, asante.